Habari tena, karibu kwenye mwendelezo wa darasa letu la uandishi wa maneno ya Kichina. Na kabla sijaanza, ni mimi mwalimu wako Ahazi kutoka taasisi ya lugha ya Laoshi iliyopo hapa Kariakoo, barabara ya Lumumba, mtaa Lumumba na Mahiwa au mtaa Lumumba na Mchikichi. Tupo jengo linaitwa Saba General Enterprises, ghorofa ya tatu. Leo na habari njema ni kwamba mwisho wa topiki hii, maana tupo topiki ya tatu katika kujifunza uandishi wa maneno ya Kichina, tutaanzisha darasa jingine la kujifunza grama, namna haya maneno yanavyofanya kazi, namna gani ya kuunda sentensi. Kwa hiyo jiandae, tutakuwa tuna posti mara mbili kwa wiki, yani Jumanne na Alhamis, tukionyesha namna gani grama zinavyofanya kazi kuanzia mwisho wa topiki hii. Basi bila kupoteza muda, naomba twende moja kwa moja katika darasa letu la leo, na leo tutajifunza kuandika neno linaloitwa shi. Shi. Shi maana yake is kwa Kiingereza, yaani kwa Kiswahili ni, lina maana ya ni. Mfano mtu akisema wo shi xue shang, wo shi xue shang, mimi ni mwanafunzi, I am a student. Kwa hiyo neno shi ndio tunaenda kujifunza leo. Ungana nami katika uandishi wake na zifuatazo ndizo hatua zake. Hili ndilo neno shi. Shi. Hili ndilo neno shi lenye maana ya ni kwa Kiswahili. Na hiyo ndilo darasa letu la leo, na sina cha ziada. Habari nyingine ni kwamba kuanzia Januari tunaanzisha tena madarasa mengine, yapo yanayoendelea sasa hivi, lakini yapo ambayo yataanza mwezi wa kwanza. Usajili unaendelea kwa ajili ya madarasa ya mwakani. Kama wewe umemaliza form 4 unataka kujifunza lugha, karibu. Unahitaji tu kujifunza lugha, ni mtu mzima unahisi kwamba huwezi, tafadhali njoo, tutaongea, tutakusaidia. Lakini pia tutakuwa na tuition kwa ajili ya wanafunzi. Hizi ni tuition za kawaida na zile za pre form 5 pale tu matokeo yatakapotoka, tutatangaza kwa michepuo gani. Tafadhali endelea kutufuatilia. Kama una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, zaijian, kwa heri.